Siku ya jana kuna video ambayo ilikuwa imetrend kwenye social media ambayo inamuonesha Mbosso Khan akiwa studio ya Esto Keys Pluto, pamoja na Esto Keys mwenyewe akiwemo ndani, Diamond Platnumz akiwemo ndani na baadhi ya watu wengine wakiwemo ndani, au sio bana? Na Diamond alitoa ile melody akamuonesha mfano Mbosso apite vipi kwenye ile nyimbo ya Power, au sio bana? So maneno yalikuwa ni mengi sana kwa watu na vitu kaa hizo, lakini pia tunaelewa siku za nyuma Baba Levo alizungumza kwamba nyimbo ya Power Diamond Platnumz amehusika kwa 50% kuiandika, jambo ambalo Mbosso alilikanusha kupitia kwenye moja kati ya mahojiano ambayo alifanikiwa kuyafanya na kituo kimojawapo cha redio hapa nchini Tanzania, au sio bana? Tuliona pia machapisho mengi ya wachambuzi wa music wakiandika kwenye social media na vitu kama hizo, lakini kupitia kwenye kurasa ya Instagram ya rapa Wakazi, yeye amechukua tweet ya moja kati ya mtu ambaye ameiandika kupitia kwenye kurasa yake ya Twitter, zamani ikifahamika hivyo, lakini kwa time hapa inafahamika kama X, na hiyo ilikuwa inasema hivi: kwenye siasa ya music, Baba Levo kavujisha video inayoonyesha Diamond akimsaidia Mbosso kuandika Power, wimbo mkubwa kwenye EP ya Chuma namba 3. Japo Mbosso mwanzo alikataa, hii ina maana kubwa sana. So Wakazi akaichukua ile post and then akaipost kwenye kurasa yake ya Instagram, then hapa chini akaja kuandika yafuatayo: Not sio Power, full claim. Huwa naacha usanii na kujivisha ulida ili kuinusuru sanaa na jamii pale inapoona inapotoshwa. Wengine huniita mchambuzi. Kuna mchambuzi huyo wa Twitter ameandika andiko ambalo limekaa kipambe na kiupotoshaji. Naombeni niweke issue sawa. Nilisikia kauli ya Baba Levo na nilisikiza interview ya Mbosso na nimeona video clip na pia nimesoma hii tweet ya amemtaja huyo jamaa mwenyewe. And then akaendelea kuandika, Diamond amempa Mbosso suggestion ya melody kwenye kipande cha wimbo, kitu ambacho hata Esto Keys angeweza kufanya au mtu yeyote aliyepo studio. Mbosso hakukataa wala hakukubali kile alichosema Baba Levo, sababu alihitaji kujua kama hiyo kauli ni binafsi ya uropokaji wa chawa au ni sauti ya boss kupitia kinywa cha chawa. Heshima yake kwa Nasibu haimruhusu kukurupuka na kuongea, which is very commendable by the way. Ameandika hivyo Wakazi. And then akaendelea kuandika, Baba Levo alisema ameandika wimbo 50% which is false, yani ameweka kwenye mabano which is false, yani akimaanisha kwamba ni uongo. Wakazi anasema hivyo. And then akaendelea kuandika, kumuona kwenye clip amesuggest njia ya kupita kwenye bridge na sio wimbo, idea ya wimbo wala lyrics za wimbo hamna maana yoyote kubwa kama asemavyo. Amemtaja tena huyo mtu ambaye alitweet kupitia kwenye kurasa yake hiyo ya X. And then akaendelea kuandika, zaidi ya kudhihirisha uswahili, lack of comfortability, entitlement ya vitu, as if ni wageni wa hits. Zipo stories za studio na video clip zikionyesha Diamond anasaidiwa njia za kupita na kina Harmonize, Mbosso, Lavalava, Rich Mavoko na kadhalika. Kweli mnalilia credit kisa wimbo umeenda mjini bila aibu? Na tangu lini credit ya music inaombwa social media badala ya kwenye split sheets, release forms? Ameuliza hivi, yani kwamba credit huwa haiombwi kwenye social media, na anachojua yeye credit huwa inaombwa kwenye makaratasi na vitu kama hivyo, au sio bana? So akaendelea kuandika, Mbosso ameondoka kwenye lebo, ila ni kama wanataka kuclaim mafanikio yake, na kosa lake ni hilo la kuendelea kuwa kodo na kuwapa heshima ya ukaribu. Yeah, need to grow up. Ila pia hawa ameandika kidogo ameweka kauli tata hapo, and then chini akamalizia na kusema kwamba hongera Mbosso kwa kazi nzuri, ila hongera zaidi kwa maturity na emotional intelligence ulioonyesha kwenye hili, sio far. And then mwisho akaandika the leader. Amemaliza hivyo Wakazi kupitia kwenye kurasa yake hiyo ya Instagram, naye akitoa mtazamo wake juu ya hiyo story ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na kutoa ile melody kwenye wimbo wa Power ambao wimbo umefanya vizuri kwenye chumba namba 3 ama room number 3. So hii ni Cawabe Media kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zetu mbalimbali. Bye bye.